نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin. Allah anatahadharisha jinsi ulimwengu ulivyo huu, ulimwengu ambao leo umetuchota, ulimwengu ambao umetusahaulisha na kila aina ya kheri ambazo za kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika jambo ambalo watu wameingiziwa katika nafsi zao katika ulimwengu huu ambao inakuwa ni sababu ya kupotea kwao, jambo la mwanzo lilokuwa hatari kushinda kitu kingine cha kwanza, Allah kaanza minan nisa, wanawake. Wako wangapi watu wako mustaqim katika maisha yao, lakini wakuja kupotea kwa sababu ya wanawake? Wako wangapi leo, ndugu zangu katika imani, tunayumbishwa katika maisha yetu na familia zetu, tunashindwa kuonyesha ujasiri na urujula wa kweli kwa sababu majumba yetu hayajatawaliwa na Qur'ani na Sunna, yametawaliwa na sauti ya wake zetu. Ndio maana katika madhari utamuona mwanamume yuko sawa sawa, lakini subiri pale anapopata majukumu ya kifamilia katika ndoa zao na harusi zao, ndio utajua kwamba je, ni nani mtawala katika familia. Utashangaa ndoa zinafungwa msikitini, lakini ndugu zangu, yanayotokea baada ya ndoa hapa msikitini utashangaa kana kwamba sio katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Kwa nini yanatokea haya? Ni kwa sababu mapenzi yetu Allah ametufitinisha, tunawapenda wanawake kupitiliza, tunapitiliza, hatujali maisha yetu mbele ya Mola wetu, maisha ya barzakh, lakini tunaishwa kuwaridhisha familia zetu. Pengine ndugu zangu, angalia matamanio leo, unamkuta mtu anahangaika kumtongoza mwanamke, mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka, anagharamika, anatoka mjini anakwenda pembeni ya mji, pengine anakwenda katika mkoa mwingine, anahangaika kwa gharama kubwa kwenda kufanya zinaa, pengine ya dakika 10 peke yake. Fitna ya wanawake. Tunaswali sisi, wake zetu wanaswali. Je, mabinti zetu leo jinsi muundo wanavyoishi katika majumba, wanaishi mavazi yao yanakwenda ya Kiislamu kweli kweli anavyotaka Allah na Mtume? Au tunaishi tu ndugu zangu, tunakuja tunaswali, muhimu umalize ibada, utoke uende kazini ukashughulike, ili kuijenga familia iishi katika mazingira yaliyokuwa bora na salama katika ulimwengu. Watoto vile vile, tuko watu wangapi tuko tayari tupigane, tuhasimiane kwa sababu ya watoto? Leo watu wanakimbia mbio, aache watoto wake katika maisha yaliyokuwa mazuri. Anadhani mtu kumwacha mwanaye katika mustawi uliokuwa mzuri ni kwa sababu tu aonekane katika madhari ya kidunia kwamba ni mtoto aliyesoma kaelimika. Lakini je, umempa maadili yaliyokuwa mazuri, maadili ya Qur'an na Sunna, ya kumtambua Mola wake, maadili ambayo hata mtoto akipita unajua ni mtoto wa Kiislamu, ni mtoto aliyelelewa katika malezi ya heshima, malezi ya dini. Ndo tuko hivyo. Fattaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni sana ulimwengu huu, ogopeni sana dunia hii, lakini vile vile ogopeni wanawake.
صل وسلم.